Kutoka mkutano huo wa TSC na vyama vya walimu humu nchini. Tuelekee kaunti namba 32 ambapo washikadau katika sekta ya maua nchini wameelezea hofu ya kuathirika kwa sekta hiyo kutokana na maandamano ya mara kwa mara. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru wakati wa utambuzi wa uongozi mpya wa muungano wa kutetea haki za wafanyakazi katika sekta hiyo chini ya katibu mpya Andrew Nandi, wamesema watafanya mazungumzo na wamiliki wa mashamba ya maua na wafanyakazi kuimarisha uhusiano wao.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Migomo zenye zimekuweko za maandamano za wafanyakazi katika Naivasha as a whole zime affect economy ya nchi, kwa sababu wafanyakazi hawa wamekuwa wakizuiliwa kuingia kwa mashamba kwenda kufanya kazi. So ukizuia wafanyakazi kuingia kwenda kufanya kazi, inamaanisha siku hiyo kazi haitafanyika, maua haitavunwa, maua haitapigwa dawa. Naona sasa kuexport utapata maua ni kitu ambayo inakaa kwa muda mfupi inaharibika. So unapata employers wengi wamekuwa wakipata losses. Na sasa kama sisi kama union, kama tutakuwa tunajaribu kutafuta njia ya kunegotiate ma CBAs na tukiwa na employers wanapata hasara, inakuwa ni vigumu sana ku approach kwa njia moja na nyingine.
Tuelekee kaunti namba 46 ambapo wakazi wa wadi za